Wakati wimbo unapigwa, nimefurahi kwanza kile kitambulisho cha ule wimbo ukanipeleka pahali ambapo kila ninaposafiri watu wangu hawa lazima wabebe king'amuzi cha Azam. Huko huko niliko lazima wanifungie. Lakini wimbo ulikuwa na vionjo vyake vya machezo, lakini pia na wimbo wenyewe. Asanteni sana.
Ni mara chache sana kuona mtu wa back vocal akaweza kufahamika na audience, na ukiona imetokea hivyo basi ujue huyo mtu ana uwezo mkubwa sana mpaka ameweza kutambulika katika watu wengi sana. Ni mara chache ambapo nimekuwa nikifuatilia kazi nyingi za mziki, kazi ambazo zimefanywa na watu tofauti tofauti wakiwa nyuma na kutoka nyuma kabisa na kuja mpaka mbele na kutambulika. Siku ya leo kitu ambacho kimetokea kwangu kimenishangaza kwa uwezo wa huyu dada ambaye anaitwa Renick alichokifanya mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kama umekuwa mfuatiliaji wa habari siku ya leo utakuwa umekutana na taarifa ambayo ilikuwa inahusiana na uzinduzi wa mradi wa DTT ule wa Azam ambao ni uwekaji wa minara ya televisheni ambao walikuwa wanafanya siku ya leo, na Rais Samia Suluhu ndo alikuwa mzinduzi mkuu ambaye alizindua, na kulikuwa kuna shughuli nyingi sana ambazo zilifanyika. Lakini kabla ya shughuli kwenda mbele zaidi bendi ilialikwa ambayo ni bendi ya Mani Water. So Mani Water pia ni mfanyakazi wa Azam ambaye yeye ni producer wa vipindi tofauti tofauti. Kama ambavyo unafahamu, Mani Water huko nyuma alikuwa ni producer wa muziki na Azam wakamchukua akawa ndo producer wa vipindi mbalimbali. Kwa hiyo yuko pale kama producer ambaye anaandaa vipindi na ndo anayesimamia vitu vingi sana pale Azam. Kwa hiyo pia ana bendi yake ambayo hajaacha kufanya muziki. Wanasema jasiri haachi asili. Kwa hiyo hajaacha kufanya muziki, na wakati anafanya muziki anaandaa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna bendi yake ambayo ina wasanii tofauti tofauti, lakini kuna binti ambaye ametoka kimasomaso na ameweza kutambulika mpaka na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na uwezo alioweza kuonyesha katika uimbaji wake, na rais aliweza kusifia pale pale baada ya kuona uwezo ulioonyeshwa na namna ambavyo ile bendi ilivyopiga, na ameeleza namna kitu kilichoweza kumkumbusha, kwa sababu amesema nilivyosikia tu ule wimbo ulivyokuwa unapigwa live pale nikakumbuka tamthilia zangu, waga nawaambia mpaka hawa wasaidizi wangu wakumbuke kunibebea kingamuzi changu ili hata nikifika mbali huko kokote niweze kuangalia tamthilia ambayo wanaipenda inarushwa huko Azam. Kwa hiyo ameweza kuonyesha vitu ambavyo anavipenda na namna bendi ilivyomkosha. Lakini huyu dada ni dada ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana mpaka kumkosha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Lakini nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na huyu dada. Ni msanii ambaye anaimba nyimbo za Injili, yani yeye ndio professional yake, jina lake inaitwa Renick, na ameshiriki kwenye kazi tofauti tofauti ambazo ni za muziki. So ni dada ambaye ana uzoefu wa muda mrefu wa kufanya kazi za muziki, kwa sababu ni mwimbaji wa kanisani, na siku zote wanasema mwimbaji anayetoka kanisani ni mwimbaji ambaye huwa anakuwa na uwezo mkubwa tofauti na waimbaji wengine. So kwa Renick hii naweza nikasema ni exposure kubwa sana. Angalia uwezo alioweza kumuonyesha Mheshimiwa Rais mpaka yeye mwenyewe ameweza kumnyoshea mikono. Naitwa John Mwonga na hii ni Machinga TV.
Ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
Minara ardhini,
Minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni. Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
Azam TV inawajali Watanzania na watu wote kwa kuwaletea mradi huu wa minara. Yeah. Azam TV inawajali Watanzania na watu wote kwa kuwaletea mradi huu wa minara ya ardhini, unawezesha kurusha matangazo kwenye televisheni.
Minara
Ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
kote tumewafikia,
Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
mikoani kote, minara 21 mpaka sasa, na tuna lengo la kufika minara 26. Na hii ni sawa na 80%. Yembele bango.
Mradi huu unawezesha kwa watu wote
Hey.
kwa 80%. Lengo letu Azam TV kuweka minara 26,
Yembele
lakini kwa sasa tumeweka minara 21 pande zote Tanzania, Tabora, Kigoma, kote tumeweka.
21. We are the best. Hey.
Azam TV ndio baba lao.
Big Giant.
Yeah.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutuzindulia mnara, na tunakuahidi tutakamilisha ile iliyobaki kufikia minara 26. Hey, na kisimbuzi hiki cha antena ndio kinatokana na minara hiyo. Ni matangazo yanayotoka kwenye minara mpaka kuja kwenye television. Minara ardhini,
Minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni. Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
ale danse.